Wakiwa wamejihami kwa silaha, washambulizi hao walikivamia kijiji cha Jaldesa kilichokuwa ndio eneo la kujificha kwa jamii zilizotoroka mashambulio ya kwanza katika vijiji vya Kubikalo na Dokatu ambapo watu 11 waliuawa. Katika mashambulizi ya alfajiri ya leo, watu wengine watatu pia waliaga dunia.
Kwa muda wa mwezi 2 tunapata tu habari ya kwamba tutapigwa, tutapigwa, na tulipigwa. Hana. Hivyo ndio vile kumetendeka na tuliwapoteza maisha watu watatu.
Mamia ya familia wakiwemo kina mama na watoto walilazimika kutoroka tena kutoka kijiji cha Idhido, eneo la North Horr, huku shule 16 zikisalia mahame bila wanafunzi na kutatiza masomo katika eneo hili na maeneo ya jirani.
Na mpaka hata ilitufanya watu wakina mama na watoto wote watoroke, shule ifungwe, hata mpaka shule ifungwe, huduma ya hospitali ambayo tunastahili kupata hatupati. Maisha ya kila kitu chochote tulifungiwa.
Vita hivyo vinavyosemekana kuhusisha jamii za Borana na Gabra zinadaiwa kuanza mapema mwezi uliopita, kiini kikiwa ni masuala ya rasilimali na hata lishe kwa mifugo yao. Hata hivyo, kwa wale waliojeruhiwa katika shambulizi hilo walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Mtafaruku huo umesababisha mkuu wa CID eneo hilo kuwaita viongozi kutoka kaunti ya Marsabit, akiwemo gavana wa kaunti hiyo Mohamed Mahmud na mbunge wa North Horr Chachu Nganya kuandikisha taarifa kuhusiana na mashambulizi hayo yaliyosababisha vifo vya jumla ya watu 14 na majeraha kwa wengi.
Poti ilipigwa kitambo for almost 1.5 months. Hatujawahi kupitia hii barabara. Tunatumia kichaka mpaka tuingie misituni, tuingie lami kwa Logologo, tunaingia Marsabit.
Hata hivyo, usafiri kutoka eneo la Marsabit imekuwa vigumu mno pamoja na kuathiri biashara. Kwa sasa idara husika zimetuma vikosi vya usalama ili kutafuta mwafaka, kukiwa kungali na hali ya atiati katika eneo hilo. Saida Swaleh, Runinga Citizen, Nairobi.